Yes, bwana mambo vipi? Karibu sana MakorokochoTV. Mimi naitwa Mauki 26. Bwana leo tupo hapa kwenye Dam Dam Marathon ambayo inafanyika kwenye viwanja vya Oyster Bay. Na kwenye pita pita yangu bwana nimekutana na msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi, ana ngoma yake ambayo inafanya vizuri, anaitwa Jay Melody. Bwana kaka, mambo vipi?
Mambo poa mzee wangu.
Heshima yako bwana.
Shukrani.
Au sio? Umekimbia kilomita ngapi mzee?
5 tu kaka.
Kilomita 5. Umezimaliza?
Nimemaliza, ndio maana nimefika hapa. Huwezi kufika hapa bila kumaliza. Nimezunguka nimemaliza.
Kwa sababu mwingine anaweza labda kuzimaliza akafikia akatembea, akakimbia, akachoka hapa akatembea.
Nimemaliza. We, sio hivyo, nimemaliza, nimefika hadi hapa, nimemaliza ya.
Mtu ambaye ulikuwa una, kwa sababu hii marathon wanakimbia watu wawili wawili. Nani ambaye ulikuwa unakimbia naye?
Si ndio bosi wenu Sudi kakimbia, Sudi kakimbia.
Sudi. Kwa hajafika.
Hajafika, sijamuona.
Au sio?
Ya, kwa hiyo Sudi kaniangusha. Nimekimbia mwenyewe na watu wengine. Japokuwa watu ni wengi nini, tunajuana na watu wengine tofauti. Hata kama Sudi hakuwepo, lakini kuna watu nilikimbia nao. Yeah.
Experience yako ikoje? Ni marathon yako ya kwanza kushiriki au vipi?
Of course ni ya kwanza, lakini pia kwa mazoezi mimi sio mtu wa kufanya sana mazoezi. Kwa hiyo nafikiri leo ndio nimefanya mazoezi makubwa zaidi. Zamani nilikuwa nafanya ujanani huko, lakini sasa hivi kidogo mambo yamekuwa mengi. Kwa hiyo zinapotokea vitu kama hivi inatukumbusha tufanye mazoezi. Nafikiri ni marathon yangu ya kwanza. Yeah.
Kwa hiyo unafikiri kwa wewe msanii inakusaidia hii labda ukiwa stejini kuperform hata kama kurekodi kupunguza ile mihemohemo studio?
Yeah, of course mazoezi yanasaidia kiafya. Ukiacha kiafya pia hata akili yako inakuwa active, kwa sababu hapa tumekuja saa 11 mapema sana. Kwa hiyo na unajua kuamka mapema sana inasaidia sana ubongo wako kuwa active pia, lakini mwili wako pia kuchangamka kuwa active. Mimi nimefurahi kufanya mazoezi kwa sababu nimeona kama nimejichangamsha. Yeah, kwa hiyo nafikiri inasaidia kwa upande mwingine. Yeah.
Sio mbaya pia tukizungumzia mziki kwa sababu tumekutana na wewe shughuli yako kubwa ni mziki. Sio mbaya kama tukizungumzia mziki. Tuzungumzie kidogo ngoma yako. Yaani inapatikanaje nini unajua sasa?
Ngoma yangu mpya inaitwa Ubahuru. Pia ningependa kuwakaribisha watu waje kuisikiza YouTube, inaitwa Ubahuru. Mpya kabisa, wimbo pia dedication kwa ajili ya wapendanao, na nafikiri tu kwenye msimu na siku ndio hiyo inakaribia. Kwa hiyo kikubwa waje kusikiliza, waenjoy mziki mzuri, ni mziki wa tofauti, Jay kaimba tofauti. Yeah, kwa hiyo nafikiri wataenjoy sana na wakaribisha sana. Waendelee kusupport mziki mzuri na nawapenda sana. Yeah.
Shukrani kwa time yako.
Bwana, shukrani pia na nyinyi.
Yeah.